Wanafunzi wanaopatikana katika chuo cha Dar es Salaam na ni first year wanaziogopa kamera. Wamepata chance, lakini sisi tulikuwa tunataka tu kupiga nao story kidogo tu kuhusiana na mazingira ya chuo, namna gani wamezipokea taarifa, kale kashamra shamra ambako baada ya kupata ile message ya kwanza kwamba umechaguliwa kuwa miongoni mwa Watanzania wachache kusoma kwenye chuo hiki cha Dar es Salaam. Ni namna gani walipokea ile taarifa na namna gani wazazi wao waliweza kufanya kasherehe fulani kadogo nyumbani. Tunafahamu kwamba hiki ni chuo ambacho kinapendwa sana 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 na wanafunzi walio wengi wanaopatikana katika nchi nzima ya Tanzania. Yeah. Tunaweza tuendelee tu kuangalia wanafunzi. Tuko kwenye chuo cha Dar es Salaam kama nilivyokuambia, na tutakuwa tunauliza maswali machache then tunapata feedback kutoka kwao hawa wanafunzi. Yeah, wanafunzi. Tunaanza na hawa ambao wako mbele yetu. Brother, mambo vipi? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani vile?
Natoka Kasasi.
Msikimbie, msikimbie, msikimbie.
Natoka Kasasi.
Natoka Kasasi. Hey, sisi tuna swali moja hapa Kasasi. Nataka nifahamu kutoka kwako.
Niambie.
Ni mwaka ngapi?
Continuous mwaka wa pili.
Ah, mwaka wa pili. Okay, sasa wewe tulia kwanza. Hebu tuwaguse kwanza. Dada, mambo vipi?
Poa.
Ndo nani vile?
Catherine.
Wow, mbona una jina nzuri sana?
Hapana, kawaida.
Catherine, wewe ni mwaka wangapi?
First year ndo naingia.
Wow, wewe utatufaa sana. Brother, usiondoke, njoo karibu. Wewe second afu hapa ni first year. Sasa hebu kwanza tushare na wewe kidogo tukufahamu vile ambavyo ulipokea message kwa mara ya kwanza kwamba hongera umechaguliwa kuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ulijisikiaje?
Well, I got excited at first. Yeah. Nilikuwa naona kama it's cause it was a dream for me to study here, so it's good.
Okay, na umechaguliwa program gani katika chuo hiki?
Fine art and design.
Okay.
Yes.
Na ni ndoto yako labda kusomea hivyo vitu au kwa sababu ya influence kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki?
Ni kitu changu, napenda.
Okay, unapenda.
Yes.
Aha, sasa turudi tena, ulisema kwamba ilikuwa ni furaha kwako kupokea ile SMS kwa mara ya kwanza. Je, nani ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kumshirikisha kwamba nimepokea message ya kuwa miongoni mwa Watanzania wachache kusoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
My mom.
Okay.
Then fortunately akawa huyo hapo kumpigia.
Wow, alikuwa brother hapa sio? Tutakurudia wewe. Wewe tutakurudia wewe. Okay.
So my mom ndo wa kwanza kumwambia.
Okay, brother. Na baada ya kupata taarifa kutoka kwa madam hapa kwamba amekuwa ni mwanafunzi ambaye ni miongoni mwa Watanzania wachache afu wa kike kupata nafasi kusoma kwenye chuo hiki, ulijisikiaje wewe kama?
Nijisikia vizuri sana kwa sababu hiki ni international university kabisa Tanzania na East Africa. Kwa hiyo nijisikia vizuri kuona kama mdogo wangu anakuja kwenye chuo kizuri, kupata elimu bora kabisa. Nijisikia faraja sana.
Ah, huyu ni mdogo wako sio?
Ni mdogo wangu kabisa.
Okay, huyu ni brother.
Yeah.
Aha, sasa huyu brother yako kweli amekwambia mambo ambayo yanaendelea hapa ndani ili kuweza kukua imara zaidi?
Kuhusiana na nini? Ameniambia vitu vingi.
Okay.
Hivyo.
Sisi tunataka hivyo vyote vingi, ameshakuhusia kuhusiana na mazingira ya chuo sio?
Mazingira, ameniambia tu kuna international students, watu wanatoka nje wanakuja kusoma. Hivyo.
Aha. Sasa mimi na swali. Na swali na wewe bado. Au tuanze na brother? Au sio? Tunaanza na madam kwanza, si ndio hivyo? Unaweza ukatuambia ni mambo gani ambayo yanapelekea wanafunzi wengi kutokufikia hatima za maisha yao?
Ni vingi, ila kwa experience ambayo naweza nikasema all in all ni tamaa sana sana ndo inapelekea watu wengi kutofika ndoto zao, kwa sababu mtu anakuja hapa ana perspective fulani, anakuja anakuwa twisted na vitu ambavyo anavikuta chuoni, so mostly ni tamaa.
Okay, ni tamaa sio?
Yeah.
Aha, na sasa una kitu gani sasa kuambia ili waweze kuepukana sasa na tamaa ili waweze kufikia sasa ndoto zao ambazo zimewafanya wafike kusoma hapa?
Mi nawaambia tu waendelee kuwa ambitious, like if you have a dream just pursue it.
Okay.
Yeah, no matter what.
Aha, sasa kuna changamoto gani ambayo umekutana nayo wakati unaingia sasa haya mazingira kwenda kufanya usaili, si ndio hivyo eh? Hebu tupe changamoto ambazo umekutana nazo kwenye haya mazingira ukasema ah, kumbe ndo walikuwa wanasema pako hivi afu nimefika afu yani kama ukanuna yani ukachukia ghafla.
Kwa mimi nilivyofika nilishuka si ndo Utawala huku juu. So nikakutana na mtu, he was humble, nikamuuliza akanipeleka mpaka hiyo hall hapo. Vizuri, yani kitu kizuri nikakutana na mtu akanielekeza kabisa kwamba upande huu anakaa ambao washaanza process, upande huu ndo nyewe ambao hamjaanza chochote. So nikakaa pale kusubiria maelekezo.
Okay. Tunakurudia sasa wewe second here. Brother, kuna kale kakasumba fulani ambako wanafunzi wa second na wanaoendelea mpaka third year wanatembea na ID au unakuta Ni first year tena ameshapata ile ID yake, anaanza kutembea nao, kutana nao mtaani. Vipi wewe kwa upande wako je kutokea kwa upande wako?
Yaani kuona wanatembea nao ID mtaani? Kwa experience sijai kuona. Ila kwa ninavyoelewa mimi, ID inatumika katika mazingira ya chuo. Kuna baadhi ya maeneo huwezi pita bila ID. Kwa kuna gates, kwa mfano Kuwait pale, lazima na ID kuonyesha kwamba mimi ni mwanafunzi. Pia kwa experience yao wanavyofanya, huenda labda wanataka wajulikane kwamba umetoka katika best university. Umeona kwa view zao.
Okay, inakuwa ni kama sehemu ya kujibrand, au sio? Sasa madam, tunataka utuache na ushauri kidogo kwa wanafunzi ambao na wenyewe ni first year wanaingia katika chuo hiki cha Dar es Salaam. Ni kitu gani unataka kuambia?
Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanafunzi pia naingia first year. Kwa ushauri wangu, kwanza tuwe na solidarity, yani ile unity iwe sana sana kwenye masomo. Pia tunajua kuna maisha baada ya shule. Wengi wana ile perspective kwamba nijuane na watu wengi ili wezi jua nikimaliza chuo, connections and all that stuff, but you must be, uchague watu. Kuna watu ambao watakao ku influence positive way, wale negative way punguza, kwa sababu kila mtu ana background yake, sio kila mtu ametoka maisha mazuri or anything. Kwa hiyo wewe fikiria hali ya kwenu, ndoto zako, na unataka ufike wapi baada ya kumaliza chuo. Basi.
Safi brother, una kitu gani sasa kuambia wanafunzi? Yeah.
Mimi cha kwanza na discipline, kwa sababu sehemu tunavyoenda lazima una discipline ili ufike malengo yako. Haijalishi unaenda sehemu gani, unaingia venue, unaenda cafe, unaingia library, lazima una discipline. Na kingine mshikamano. Unajua hapa chuo kwa nilicho explain, lazima na ushirikiano na wenzako ili uweze kusoma. Kuna group discussion, assignment mbalimbali, lazima uconnect na watu ili uweze kuperform vizuri. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri wenzangu wa second year, first year na waliopo wote chuoni, upendo, mshikamano na discipline pia ndio kinaweza kukufanya kufikia malengo yako. Pia Mungu pia, maana Mungu ni wa kwanza katika mambo yetu yote. Kwa hiyo hicho naona ndo muhimu sana kwa shauri. Yeah.
Yes, bana tulikuwa tunawagusa baadhi ya wanafunzi, tulikuwa na first year pamoja tulikuwa na second year. Lakini brother nikusii tu kwa kuwa ni dada yako, make sure tunampa miongozo mizuri katika chuo hiki ili aweze kufikia malengo yake. Asanteni sana na karibuni sana University of Dar es Salaam, au sio? Eh bana, tuko katika chuo cha Dar es Salaam, chuo pendwa na ambacho ni ndoto ya kila mwanafunzi katika nchi ya Tanzania. Na ni wanafunzi na vijana au Watanzania wachache tu ambao wanapata nafasi ya kuwepo katika mazingira haya, yani kusoma katika zile faculty ambazo wanahisi pengine labda itakuwa ndio mustakabali wa maisha yao kwa hapo baadaye. Niite Mwebrania Official bado uko na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tutamgusa mmoja baada ya mwingine tuweze kufahamu nini ambacho wanafunzi hawa wa mwaka wa kwanza wanakileta na nini ambacho kwa kinakuwa kama changamoto katika kuyaelewa mazingira ya chuo cha Dar es Salaam.